Leo ilikuwa ni siku ambayo kama chama cha mabenki ama Umoja wa Mabenki Tanzania tuliitenga kusherehekea siku ya wanawake duniani ama International Women's Day. Na kwa nini siku hii ya wanawake duniani, lakini hasa kwenye upande wa sekta ya kibenki? Kwetu sisi ni muhimu sana kuhakikisha kwamba tunapotoa huduma zetu za kibenki ama za kifedha, tunahakikisha kwamba makundi yote kwenye jamii na hasa wanawake wanakuwa wameshirikishwa kwenye huduma hizi za kifedha. Tunatambua kwamba wanawake ni sehemu kubwa ya jamii yetu, zaidi ya 51% ya Watanzania wote ni wanawake, na kwa hivyo ni muhimu sana tunapoongeza ujumuishwaji ama financial inclusion kwenye jamii, kundi la wanawake lisiachwe nyuma. Na kwa hivyo sisi tumeanza na wenzetu kwenye sekta za kibenki, wanawake wanaofanya kazi kwenye sekta ya kibenki, tukijaribu kuhakikisha kwamba kama mabenki tunakuwa na sera ambazo ni rafiki kwa wanawake ili waweze kufikia malengo yao ya kikazi, ya kiajira, lakini vile vile ya kiuchumi.
Tumeona baadhi ya benki zetu hapa zimepewa zawadi za kimataifa kwa kuwa na ratio nzuri ya wanawake katika mabenki yao. Lakini pia tunashukuru kwamba benki zimekuwa mstari wa mbele katika kuja na bidhaa mbalimbali ambazo zimekuwa mahususi kwa ajili ya kukidhi haja za mahitaji ya mwanamke hapa Tanzania. Mwanamke mfanyabiashara, mwanamke Mtanzania, mwanamke ambaye kwa namna moja au nyingine akihitaji huduma za kibenki anakutana na product ambayo imeandaliwa au imekuwa designed kwa ajili ya kukidhi mahitaji yake. Lakini pia tumeona hivi karibuni kuna benki ambayo imekuja na special bond kabisa ambayo iko mahususi kwa ajili ya kuangalia maslahi au imeandaliwa kwa ajili ya kumsaidia mwanamke katika harakati zake za kimaendeleo.
Kuhusiana na siku ya leo ambayo tulikuwa ni sehemu ya kuadhimisha siku ya mwanamke duniani, na tulikuwa tunaongelea mambo ya wanawake kupata huduma za kibenki kwa njia ya kidigitali. Kwa hiyo ukiangalia ajenda yenyewe inalenga wanawake wengi waweze kufikia huduma za kibenki kwa mifumo ya kidigitali, na ndio njia rahisi ambayo sisi wa benki tunaona kwamba tunaweza tukafikia asilimia kubwa ya wanawake walioko mjini na vijijini. Na tunapokuwa tunazungumzia huduma za kibenki, kuongeza wanawake kwenye huduma za kibenki na wanawake kuweza kupata huduma za kibenki kwa njia ya kidigitali, tunamaanisha wanawake kuweza kupata access ya mitaji, kuweza kupata huduma za kibenki kwa njia ambayo ni rahisi. Maanake sasa hivi tumetoka kwa mtu kuja benki kupata huduma. Sasa hivi tunazungumzia mtu kupata huduma za kibenki pale alipo.
Daima karibu nawe.